Bandugu yangu ba jeune, hii kabisa munisikie mzuri, mufungule masikio. Profitez bien du temps que vous passez chez vous. Sa ungali kwenyu kunyumba na wazazi, usikuwe influencé na watu wakuoneshe que non, ushakomala, oh non, sai njo temps kutoka kunyumba, toka kwenyu, ushakuwa mkubwa. Ne jamais quitter votre maison saa yenye ya kuwa stable financièrement. Acha nile maconseils ya watu kukwambia, oh, mwanaume ni kwenda sasa ndapiganisha. Bandugu, mwache ile mathéories, mwache vile. Huku nje ni moto, huku nje vitu biko mubaya, biko faux. Siseme qu'il ne faut jamais quitter, je dis bien usitoke sous pression, jipange njo uyo utoke mu mikono ya bazazi. Et surtout kama ungali na bazazi benye abo baya kuchoka, pression ya nini? Acha watu waanze kudanganya danganya, acha na watu kwa kudanganya danganya. Utakutana mwingine alishenda vitu vilimkuia pima. Batu yote bakupata bahati ya kupata bazazi be bali batayarishia terrain na kubiko na baseti. Kama ungala mzazi yako angali ile nguvu iko na kusaidia, prends ton temps, ikupatie njo akili ya kwanza jipanga, uyue gisi sana jitosha kwa mikono ya bazazi, na bazazi yangu hata bakuwe fier na mi bangali baseme oui. Usitoke, bazazi yako walikuwa tu bien, banakuchungaka bien, unakulaka una nini nini, tena unaanza ndio unateseka, so tena ndio pacha haya bazazi yako nawe peke ujihonore. Donc usifake erreur ya kutoka kwenyu juu uko sous pression, watu wanakwambia toka. Même chose na ndoa, pana kuoa juu ya influence, uko tayari? Pana kutoka kwenyu aso nda panga nyumba, oh, juu tu, oh. Hey. Kama unapenda liberté au libertinage, anza tafuta kwa franga, jipange mzuri, toka mzuri, sinon taregretter. Huku nje kuko moto meababambi yake omwa. Hata mimi nakufungulia siri, huku nje ni danger, danger sana, mpaka utaanza regretter. Na sipendi ufikie pale. Mi ni Naasson na hizi ni adisi za Naasson. Tukutanana na la prochaine. Peace.